Mimi kama makamu mwenyekiti nimepata fursa ambayo nadhani hakuna yeyote aliyeipata katika mgogoro huu. Mimi nimepata fursa ya kuzungumza na Ruge, nimepata fursa ya kuzungumza na mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimepata fursa ya kuzungumza na hao waliokwenda mafichoni, nimepata fursa ya kuzungumza na wanahabari walioko newsroom pale Clouds, na nikasikiliza pande zote. Ndiyo, kuna kitu ambacho watu wanakitafuta hapa, kwamba mtu aseme samahani. Sasa samahani ile anaomba vyombo vya habari au anaomba Ruge au anamuomba nani? Hilo tutamwachia yeye. Lakini tulielezwa mazingira, na katika mazungumzo yale huyu mkuu wa mkoa alikuwa na ulinzi ambao anao mpaka sasa hivi. Akiingia sehemu yoyote, kuna sehemu ambapo kosa unaweza ukaona lilipotokea. Akiingia sehemu yoyote, na hasa kipindi kile ambacho alikuwa kwenye mchakato wa kupambana na dawa za kulevya na hali ni tete, akawaacha nje walinzi, kikatokea cha kutokea, wangeweza kusema kapewa hela, kwa sababu sijui kama ni sahihi kusema, lakini walinzi wanamlinda, lakini pia wanaangalia mwenendo wake. Kwa hiyo kama hujalichuja sana, hata sisi mwanzoni kabla hajapata fursa ya kuzungumza naye tulikuwa tukijiuliza ilikuwaje, ilikuwaje, lakini tulivyokaa naye zaidi ya saa 3, sio tu kwamba wanamlinda, lakini wanaangalia na yeye mwenendo wake ni msafi kweli anavyopambana na hao wauza dawa za kulevya. Akiingia sehemu anafanya mazungumzo yapi? Ni katika misingi hiyo, ukiangalia ile clip wakati anaingia newsroom Clouds, kuna walinzi walikuwa wamebaki nje. Nadhani kwa kulikumbuka hilo akawaita waingie ndani, ndio wakapanda mpaka kule juu. Sasa hatukuja hapa kwa ajili ya kufanya ushindani wa ni nani kashinda na ni nani kashindwa. Tumesikiliza pande zote. Hapa katikati kuna ujumbe uliokuwa umekatika, na kwa kuendelea, wakati tumeshaujua ukweli, tukaendelea na msimamo kwamba hatutaki afunguliwe. Wakati tuishaujua ukweli ulikuwaje, unaweza ukakuta hatutendi haki.
Hakuna asiyejua upendo nilionao kwa waandishi wa habari. Hata Meena ukimuuliza hapa atakwambia. Kila mmoja anajua. Kikubwa ni tafasiri na kila mmoja anavyoweza kupokea taarifa ya jambo fulani na kulichukulia hatua. Lakini mimi kama mkuu wenu wa mkoa, nafasi yenu haijawahi kubadilika kwangu. Thamani ya mwandishi wa habari haijawahi kubadilika kwangu na wala kamwe haitaweza kubadilika. Ninajua kazi kubwa mnayoifanya, si tu kama sehemu ya serikali, lakini sehemu pia ya mwananchi mwenye haki na wajibu wa kupata taarifa dhidi ya serikali na jamii anayoishi nayo na hatua mbalimbali zinazochukuliwa hususan za kimaendeleo. Nawakaribisha tena.
Kuanzia sasa mgogoro huu kati ya Tanzania Editors Forum, JUKWAA la Wahariri na tasnia ya habari, kwamba kumfungia kuandika habari za mkuu wa mkoa imefika mwisho. Tunaruhusu sasa habari zake ziandikwe. Mgogoro ule uliokuwepo, yalopita si ndwele, tugange ya sasa na yajayo.